Basi Roho anena waziwazi
Biblia inasema basi Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho.
ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Biblia inasema nyakati za mwisho wengine watajitenga na nini?
na imani, wakisikiliza wakisikiliza
Watajitenga na imani. Ati wakijitenga na imani watakuwa wanasikiliza roho zidanganyazo.
roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani,
Kwa hivyo katika siku za mwisho kuna mafundisho ya nini?
ya mashetani,
Na moja kati ya mafundisho ya mashetani ni fundisho la umisia, watu kuamini mtu akifa anaweza kutokea tena ama ameenda mbinguni.
ya mzimu. Tena ameenda mbinguni.
Sasa wewe ukiamini mtu akifa kama ni mtakatifu ameenda mbinguni, Yesu anakuja kufanya nini? Hebu tuwape mfano mwalimu.
Ndiyo.
Matendo ya Mitume 2:29.
Matendo ya Mitume 2
2:29, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
29 inasema hivi, pumzi ya Mungu inasema
Inasemaje? 2:29, watu wanaamini mtu mtakatifu akifa ameenda mbinguni, mwovu akifa ameenda jehanamu.
mbinguni, jehanamu.
Sasa swali, kitabu cha Matendo 2:29 inasemaje?
Inasema, waume ndugu zangu, muniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yenu mkuu Daudi,
Twende. Waume, waume ndugu zangu, muniwie radhi niseme habari za baba yenu Daudi, ya kuwa Daudi alifanya nini?
ya kuwa alifariki, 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 akazikwa, alifariki, akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo,
Daudi alifanya nini? Alafu alifanya nini? Akamaliza. Aha. Kaburi lake liko kwetu hata Twende.
hata leo. Basi kwa kuwa ni nabii.
Aha. 34.
34 inasema hivi, 34 inasema hivi, maana Daudi
Aha. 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 Maana Daudi, kumbe Daudi alipokufa hakupanda wapi?
hakupanda mbinguni, hakupanda mbinguni,
Daudi alipokufa hakupanda wapi?
hakupanda mbinguni,
Na Wakristo walio wanaamini mtakatifu akifa anaenda wapi?
ameenda mbinguni,
Na Daudi aliyekuwa mtakatifu, Biblia inasema hakupanda wapi?
hakupanda mbinguni, alirudi kaburini, Ndiyo,
Tuliangalia alirudi wapi? Mavumbini, si ndio? Biblia inasema alirudi mavumbini, maana ndiko alikotwali, na wote wanangoja hata wakati Yesu anaporudi mara ya pili, mara ya pili, si ndio?
ndipo alipotwaliwa. Mara ya pili awafufue.
Awafufue wale waliotenda.